Naam, hiyo ilikuwa ni dua ya tano. Ya sita, wa an Shaddad bin Ausi qal, kutoka kwa bwana Shaddadi bin Ausi amesema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakulu fi salatihi, alikuwa mtume akisema katika sala yake. Tusisahau ni baina ya nini? Baina ya atahiyatu ya mwisho na salamu. Akisema fi salati, katika sala yake hivi, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka shukra ni'mataka wa husna ibadatika wa as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam. Rawahu an-Nasai. Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka thabata, mimi nakuomba uthibitifu, kuthibiti, fi amri, kwenye jambo. Na hili lapaswa tuliombe sana, wengi hatuna hili jambo, athabata fil amri, kuthibiti katika jambo. Unaweza ukafanya jambo katika jambo mema, lakini basi ukafanya, lakini ukaona uthibitifu, unafanya naacha, nafanya naacha, uendelezi. Muislamu unatakiwa ujipambe na sifa kwamba ukishika jambo madhal ni jambo la haki, basi uthibiti kwenye lile jambo, usiwe muachaji muachaji, usiwe mtorokaji mtorokaji katika lile jambo. Athabata fil amri, kuthibiti katika jambo. Hichi kitu wengi hatuna. Hata hii darasa basi huna uthibitifu. Wachache waliokuwa na thabata fi darsa. Unaweza ukathibiti miezi miwili mitatu minne, basi halafu unasema si wewe mwanafunzi, lakini mpaka walimu. Darasa zina uzoefu, mimi nina uzoefu nazo darasa zetu, mara nyingi sana kila siku haziishi. Kukuta darasa ikaenda mpaka kitabu kikafika, kikakamatwa kitabu kikasomwa mpaka mwisho, si mara nyingi. Utakuta kinarudiwa tu hicho kwa hicho. Kama kitasoma Bulughul Marami, basi itapigwa milango miwili mitatu minne pengine sita 10, darasa inakufa. Inakufa aidha kwa wanafunzi hawapo au mwalimu anasepa yeye, basi inakuwa hakuna darasa we. Watu wakaa mwaka miaka miwili, baadaye watu wakishiba, siku hizo washakula tena ubwabwa mzuri siku hiyo, mashallah. Darasa jamani, tunaanza darasa, yarudiwa tena kile kile, paanzwa tena wapi? Mwanzo. Hapafikwi pale, imekatika tena, au kama patapita pale itapita kidogo, inakufa tena, ikija ikifuka baada ya miaka miwili tena watu, yani ni hivyo tu. Tuombe sana athabata fil amri, kuthibiti katika jambo, kwamba ukishika jambo umeshika, uwe mkweli, huo ni uaminifu, kwamba ukikamata kitu umekikamata kweli. Madhal ni kitu cha haki, si cha dhambi, basi uthibiti kwenye jambo. Ikiwa ni Uislamu umeingia, basi ingia uthibiti katika Uislamu. Ndio ile dukhulu fi silmi kafa, ingia mzima mzima, usiingie mguu mmoja nje mmoja ndani. As'aluka thabata fil amr, na kuomba uthibitifu katika jambo au katika mambo. Wal azimata ala rushdi, subhanallah, na azimata fi rushdi, sijui tuseme lugha gani, al azimata fi rushdi, kujilazimisha katika uongofu. Azima ni kitu kuwa lazima, eh?
Pia na kuomba kujilazimisha fi arrushdi, katika uongofu. Hii pia ni sifa moja ambayo pia vile vile wengi hatuna. Unaweza rushdi ukaiona ile pale kwamba haki ile pale, lakini usiifate. Na ukiulizwa sasa, ile pale kweli kweli ile ni haki, ile ni, lakini wewe hufanyi. Sasa azima fi rushdi kwamba haki ushaiona rushdi ni hii, halafu wewe ukaifanyia kazi kwa bidii tena. Hiyo ndio azima fi rushdi. Tuko jamani? Ukishaweza kuonyeshwa na Allah huu ni uongofu. Sasa azima manake ni kukamatana na ule uongofu ukafanyia kati na ukaukamata bin nawajidh. Yani wengi twayajua mambo ya haki lakini hatuyafanyi, manake tumekosa ile alazima fi rushdi. Mtume alikuwa anaomba, na mie na wewe tuombe sana, wal azimata ala rushdi, Na kuomba vile vile unijalie kujilazimisha kwenye rushdi, kwamba nikishaona hii ni rushdi basi nijilazimishe, niulazimishe moyo wangu kwamba lazima ukamatane na rushdi hiyo. Wa as'aluka shukra ni'mataka, pia na kuomba ya Rabbi unijalie shukra ni'mataka, niwe na shukuru neema zako. Na kushukuru neema jamani, si kusema alhamdulillah. Kushukuru neema maana yake ni kulipa. Kushukuru maana yake ni kulipa. Ndio ile alitufundisha Mtume kwamba man atakum bima'rufa fakafiuhu, atakaye kufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hamujapata cha kumlipa, fad'u lahu hatta ta'lamu kad kafatumuhu, muombeeni angalau dua mpaka mufahamu kwamba kwa dua nilichokushamuombea huyu nitakuwa nishamlipa. Lakini Allah yeye halipi kwa kuombewa dua, Shukurani, kumshukuru neema za Allah, maana yake zile neema ukijua kwamba we Allah kanipa neema, kuishukuru neema maana yake ni kuitumia ile neema kwa vile ambavyo Allah anataka itumike neema hiyo. Hapo ndio unashukuru. Si tena umpewa neema alhamdulillah, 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 sema alhamdulillah, uchukue tasbihi kama nyororo la pikipiki upite mwezi miwili na barabarani, alhamdulillah, alhamdulillah, lakini neema uliopewa huitumii vile Allah atakavyo, hujashukuru. Kwa hiyo unamuomba Allah akujalie shukra ni'mataka, nijalie niwe na sifa ya kushukuru neema zako, manake neema utakazonipa nizitumie vile utakavyo inavyopaswa kutumiwa. Ndio kushukuru neema, si kusema alhamdulillah tu. Sema alhamdulillah nyingi, alafu hata akija maskini ana shida, shekhe humgeta mia bwana, na unazo mpaka una vya kuzifanya kila siku, wabadilisha rangi za nyumba tu. Kuna watu shekhe wana pesa za kuzaa hawana, hata kuzitumia matumizi hazina tena. Anajenga nyumba shekhe, mie na wewe ukiiona nyumba aliyoijenga utasema da, mimi uko akhera nikipata pepo kama ishantosha. Siku mbili yeye unakuta anaipiga michi, anakuambia hii haikukaa vizuri. Apiga chengine kuliko kile. Lakini akaenda maskini na shida ita ya 300, anambia mimi nina mambo mengi sasa hivi. Lakini alhamdulillah nyingi azitoa. Ashukuru kweli kweli. Hata mkizungumza tu alhamdulillah bwana. Shekhe kweli kweli alhamdulillah, shukuru Allah bwana. Allah ashukuriwe. Ashukuriwa kwa maneno. Hata Waarabu wanasema lisanul hali ndio afsa min lisanil maqali. Lugha ya vitendo ndio inaeleweka, si ya maneno. Kwa hiyo nakuomba vile vile shukra ni'mataka, kushukuru neema zako. Wa husnu ibadatika, na pia uniwezeshe kufanya vyema ibada zako. Husnu ibadatika, yani kuzifanya vizuri ibada zako, kule kuabudu niwe na kuabudu kwa uzuri sana, si kuondosha ondosha tu njiani. Nijalie niwe na hilo ya Rabbi. Husnu ibadatika, kuzifanya vizuri ibada zako, yani kukuabudu vizuri.
Wa as'aluka qalban salima, na kuomba moyo uliosalimika. Qalban salima, moyo uliosalimika. Unsalimika na nini? Moyo uliosalimika na kufru, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na husda, moyo uliosalimika na choyo na roho mbaya na kila kilichokuwa hakikibaya, na kuomba unipe moyo uliosalimika na vitu hivyo. Shekhe, na akhera hautapata nafasi ya kupumzika nzuri kama moyo wako haukuwa salima, eh? Ndio kule Allah asema illa man atallaha biqalbin salimi yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Siku hiyo mtu hatunufaika na mali yake wala watoto, ila atakayenufaika ni yule ambaye atakuja kwa Allah akiwa na qalban salim, moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni upi? Moyo uliosalimika ni ule unaojua haki zake na haki za Allah. Ule unaojua haki zake na haki za Allah, huo ndio qalbun salim. Unajua kwamba mie haki yangu nahitajika nipate nini na nini na nini ili niishi, lakini Allah kanileta, ana haki zake, afanywe zipi na zipi na kitu gani anafanya, hapotezi muda, hapotezi muda. Si leo tutapoteza tu muda basi, tujue tutaondoka, huo muda utakuja kuuhitaji huo. Halafu tunavoogopa kufa hatari. Shekhe, tuogopa kufa hatari, lakini twapoteza muda wala hatufanyi yale ya kwenda kufa akhera. Na kila umri ukiongezeka shekhe, ndio unavyopenda kuishi. Uongo nafikiri? Wewe tazama barabarani tu. Wewe unafikiri wale vijana wanaosha mapikipiki, si ndio mabodaboda? Ndio wanavyoendesha wazee. Wazee na vijana wanaendesha sawa sawa bodaboda? Au hata gari anavyoendesha mzee na kijana sawa sawa? Kijana anaosha bodaboda akakuangalia hivi, kama akimuona mzee wake, mama yake akimuona anavyozipita gari, amkataza. Hata atamsikia atamshikia ziwa, mwanangu nataka kama ulivoliacha ili ziwa na pikipiki usipande. Yeye anakwenda, lakini mzee shekhe kidogo dogo aogopa kufa. Kuna hadithi moja nasema walitoka safari mtu na babu yake, wakaenda safari, anakazia kidogo eh? Wakatoka safari mtu na babu yake, wakafika sehemu amechoka, kuna banda, wakapumzika. Akamwambia mjukuu wake tupumzike. Wakapumzika, wakalala mle. Mara ukaja upepo, ukaja upepo, lile banda likaanza kuku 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 kuku. Yule mzee kuja kushtuka, baada kasika nduki katoka. Mjukuu wake amuuza, babu vipi? Hili banda la tasbihi tu, ili kila kitu kina tasbihi yake. Wewe waogopa leta tasbihi? Akamwambia hapo mimi ndo ninapoogopa. Lisije likaleta tasbihi halafu likaendelea zaidi tasbihi mpaka likaja likarukuu na likasujudu. Na sisi tukawa tuko umoja. Sawa, ogopa kufa kweli kweli. Sije likazidisha tasbihi likaja mpaka likaja likasujudu hili. Mimi ndo nilichoogopea, na sisi tukatumonda likisujudu tumo ndani hatari. Kuonyesha kwamba mtu kila akizeeka shekhe aogopa kufa, lakini muda anapoteza. Wa qalban salima, jalie moyo uliosalimika. Wa lisanan sadiqa, na unijalie ulimi uliokuwa mkweli. Hapa shekhe mtihani, hatutoki sote. Mie ninayesema hili ndio nambari ya kwanza, alafu pengine mbili mtakuja nyie.
Lisanan sadiqa, ulimi uliokuwa mkweli, wenye kusema ukweli. Shekhe, ukweli leo hakuna, ni uongo kwenda mbele. Tena hasa hivi vyombo tunavisingizia hivi, lakini hivi vya imkuwa sababu ya kusema uongo hivi, twasema uongo kweli kweli kupitia hivi zaidi. Kuna siku ninapanda daladala, nakumbuka nafika hapo kwa Mabata hapo, kuna jamaa apigiwa simu apokea, yaonekana yule jamaa sijui, kuna jamaa anaonekana kakamatwa gari yake Malindi kule iko polisi, jamaa apigiwa simu, tuko kwenye daladala tena hapo kwa Mabata hapo, ambe ndo niko kituoni Malindi hapa, lakini huyo afande sijamuona. Kwa Mabata asema yuko kituoni Malindi, lakini huyo afandi hajamuona, katoka kidogo, mimi ndo nipo hapa. Tusicheke na we na mie kushasema vitu kama hivi. Umpanga mwana mtu ahadi, halafu kwanza ahadi hatutekelezi. Mmepanga saa 5 mkutane pahala fulani, we saa 5 kwanza uko kwako waoga. Wapigiwa simu wasema niko njiani nakuja, kumbe uko kwako. Lisanan sadiqa, hiyo sio. Wa as'aluka min khairi, na nakuomba miongoni mwa kheri ma zile ambazo zote taalamu unazozijua wewe, hizo kheri mimi naziomba unipe. Wa a'udhu bika min sharri, na najilinda kwako na shari ma taalam, zote unazozijua mimi nikinge nazo shari. Wa astaghfiruka, na nakuomba msamaha wewe, lima taalamu, kwa yale yote unayoyajua kwangu nimekukosea na kuomba msamaha. Lima taalamu, kwa yale yote unayoyajua wewe. Hadithi rawahu an-Nasai. Ya saba, dua ya saba. Wa ana Abi Majlaz qala, kutoka Abi Majlaz amesema salla bina Ammar bin Yasir, alituswalisha sisi Ammar bin Yasir radhiallahu anhuma salatan, swala fulani, fa aujaza fiha, akafupisha kweli kweli swala hiyo, yani kaiswali mara tumemaliza, kafupisha kweli kweli. Fa ankaru dhalika, watu wakaanza kumkemea, bwana unaswali vipi bwana mbio mbio hivi bwana, mpaka yani muda mdogo tumetoka. Wakamkemea, ankaru ala dhalika, watu wakamkemea kuhusiana na bwana umetusalisha vipi hivi, mbona haraka haraka tumetoka. Fakala, akawauliza, alam atimu rukui, kwani rukuu sikutimiza? Rukuu sikutimiza, na donoa donoa hizo rukuu hazikutimia, wasujudi na sijida sikutimiza. Kalu, akamwambia bala, akamwambia kwa nini rukuu na sijida umetimiza na tumani inapatikana? Kala, akasema ama inni, akasema ama mimi, pamoja na ufupi mliona nimefupisha, da'autu fiha, nimeomba kwenye swala yangu hiyo, biduai, kwa dua, kana Rasulullahi, aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u bihi, akiomba dua hiyo, nayo ni hii: Allahumma biilmika alghaibi wa qudratika ala alkhalqi ahyini ma alimta alhayata khairan li. Shachoka na maisha wewe. Watawaffani inka idha kanat alwafatu khairan li. As'aluka khashyataka fil ghaibi washahada wa kalimata alhaqqi fil ghadabi والرضا والقصد في الفقر والغنى ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك وأعوذ بك من ضراء مضرة ومن فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين مهديين. Allahumma, e Mola wangu, biilmika alghaibi, kwa ujuzi wako ulionao wa kujua ghaibu, wa kudratika ala alkhalqi, na uwezo wako ulionao juu ya viumbe, ahyini, nihuishe, ma alimta, pale utakapofahamu ukijua kwamba alhayata khairan li, kwamba kule kuishi kuna khairi na mimi nijalie uhai niishi. Ahyini, nipe uhai niishi, lakini ma alimta, pale tu Utakapojua wewe kwamba ukijua kwamba alhayata kuishi mimi duniani khairan li, kuna khair na mimi, nipe uhai, lakini watawafani, nifishe, idha kanat alwafatu, pale ikiwa kufa khairan li, kuna khairi na mimi. Wewe ndo wajua. Ikiwa kuishi kuna khairi niachie kwanza, ikiwa kuishi hakuna khairi niondoe. As'aluka khashiyataka fil ghaibi, na kuomba khashiyataka, hofu ya kukugogopa wewe, fil ghaibi wa shahada, nikiwa niko kwenye ghaibu, niko siri na niko kwenye watu. Fil ghaibi, yani nikiwa pahala kwenye ghaibu peke yangu, wa shahada, na hata nikiwa niko kwenye watu, washuhudia na watu, niwe mote na kuogopa. Maana kuna baadhi ya watu twamuogopa Mungu kwenye watu. Kiwa kwenye watu hapa naye ustadhi hakuna shehe kuliko wesha, mpaka kutembea watembea kwa nchi ya vidole, ardhi waona shida kuikanyaga. Lakini kwa peke yako sijui unakuwa kama ngedere, sijui tuite ngedere, sijui nani. Uko peke yako huko ukikuta, mshafahamu nyie, si ndio? Ukiwa peke yako huko, pengine vikipita vitoto vya watu unaanza kuzoza zoza huko. Shehe, si uko peke yako, mwanzo ukizama huko hakuna anoniona, huko hanioni. Au kuna sehemu huonekani na pana, unaweza kupiga changala macho, mazali hakuna pa kuona, unapiga changala macho, si mshanifahamu? Pengine umeajiriwa sehemu, alafu ukakuta kuna vitu pale unaweza ukabeba na hakuna anaokuona, si ndio? Ila Mungu akuona, wabeba. Hapo ina maana wewe huna khashiyatillahi fil ghaibi, we una khashiyatillahi shahada, kwamba kwenye watu shehe wamuogopa Mungu. Ukiwa peke yako Firauna. Kwa nakuomba khashiyataka, kukuogopa fil ghaibi, nikiwa siri, wa shahada, na nikiwa dhahiri, wa kalimata haq, na nakuomba niwe na neno la haki, niwe nasema haki, fil ghadhabi, nikiwa nimekasirika, waridha, na nikiwa sijakasirika, niwe nasema kitu cha haki. Maana kuna mwingine akishakerwa tena, pachika tu, pachika tu. Hata unamsingizia tu mtu tele. Unaweza kumsingizia mtu mambo tele, sika kukera bwana. Huyu bwana mwizi alitaka kunikaba huyu bwana alifanya, pengine yote hajafanya, lakini kwa sababu kashakukera, umekasirika, basi unasema mineno hata yaliyokuwa sio dhidi yake. Na kuomba unipe kalimata haq, neno la haki, fil ghadabi waridha, nikiwa nina ghadhabu nimekasirika, na hata nikiwa katika kipindi sijakasirika. Wal qasdi fil faqri wal ghina, na unipe kasdi, ukati na kati. Wal qasdi, unipe ukati na kati, fil fakri, kwenye ufakiri, wal ghina, na utajiri. Ufakiri uwe kati na kati, na utajiri pia kati na kati. Maana shekhe, ufakiri ukizidi sana mtihani huji hapa tena mie si wafikiri kama mfano shekhe, utumboni kuna kuwa kuna vita huko hapa pajasomesheka hapa, na lala kwangu japo na usingizi hauji, na we hauji. Usije ukashangaa, Allah tuepushe mbali, ustadhi ukawa mwizi ukawa tapeli kwa sababu ya ufakiri unzidi sana. Kwa hiyo nipe kati na kati katika alghina, alfaqri walghina, na utajiri ukipindukia shekhe, jeuri hupatikani vile vile hapa. Uji haja yake humu msikitini mtu tajiri huyu, hata kama hana kazi tena, sasa hivi akaa kwenye TV yake, kakaa sasa hivi na remote yake, anakwenda tu channel hii, channel hii, channel hii, anahesabu tu episode. Hawezi kuja hapa. Utajiri ukiwa mwingi vile vile ni shida, ufakiri ukiwa mwingi shida. Anaomba ufakiri wakati na kati, na pia kama ni utajiri wakati na kati. Yaani wewe ili uishi vizuri shekhe, usiwe fakiri sana wala usiwe tajiri sana, uwe angalau wapata riziki zako na watoto.
Angalau mtoto akipata homa, ukiambiwa baba yake fulani leo aumwa, huumizi kichwa, wajua basi twende hospitali, unajua unacho cha kwenda kumpelekea nini hospitali. Lakini shekhe, unaingia nyumbani we mwenyewe pembe halijakaa sawa, halafu ukifika ile salamu alaikum mke wangu, alaikum salam, huyu mtoto mume wangu aumwa taka jana hajalala, halafu na huyu na yeye ana moja mbili tatu, halafu na huyu leo karejeshwa shuleni hajatoa pesa ya kitu fulani, na huyu adaiwa madrasa, na huyu adaiwa pesa ya safari ya maulidi, huyu adaiwa pesa ya fomu ya kwenda maulidi, kuna harusi. Kuna harusi. Kwani unacheka nini? Kwani vyuo vya maulidi si vinakwenda harusini tu? Si wamekodiwa kwenye madufu huko kwenye harusi? Na kila harusi sare mpya. Kwa kila siku wanunua sare tu wewe. Wewe mwenyewe urudi pembe halikukaa sawa, alafu unafika unapewa kesi kibao kama hizo. Wasemaje sha? Mara wamuelekea mwenyewe ambia, tena mia sawa nionea. Mia hunipendi. Yaani mashaka yote mia, halafu huwezi kutatua hata moja. Halafu sasa huyo mwenzako aliyokupa kesi ankutizama vipi? Huna jawabu. Naye sasa anaanza kusema hana habari babake na watoto, hata haimumi kwamba mtoto waumwa leo ya ngapi, ajua hata nimpeleka huko hospitali nitapewa nini? Karatasi. Na pengine hilo karatasi pia linishinde, maanake utapesa nyingine kupewa karatasi pia afadhali upewe tu kule, haya kamnunulie, si unapapita tu pale pharmacy kama hupajui na karatasi yako. Lakini sasa kule kule hospitali unaambiwa huyu hebu kwanza kamchekishe kitu fulani, haya na hicho kitu ukakilipie kwanza. Wafanyaje hapo? Kwa hiyo ufakiri ukiwa mwingi ni shida, lakini na utajiri ukizidi shida. Anaomba ufakiri wakati na kati na utajiri wakati na kati. Shekhe, ukiwa unapata maisha yako kwamba yale matatizo ya nyumbani waweza kuyasolve, shekhe, huo utajiri mkubwa sana na ushakutosha huo. Yaani mtoto akija kwambia baba, shuleni nimeambiwa kuna 20,000 yatakiwa, basi ipo shekhe, waipata hii hapa, kapeleke. Asijui kuna dufu, si ndio? Tumetakiwa tununue sare, haya ipo ya sare hii. Lakini we kila unachodaiwa, wanasema mwisho unatungiwa simu, unaambiwa baba mtu kila kitu ye China tu, China tu, kila kitu China, hakuna mzungu, China tu. Manake sina kila unachoambiwa we huna, we huna, ni idlali. Kwa hiyo anaomba alqasdu fil faqri wal ghina wa ladhata nadhra, na pia unipe ladha ya kuangalia ila wajhika, sura yako hiyo siku ya siku, Yani niangalie nikijisikia ladha. Tukisema hivyo wengine washika akufuru huyu, maana Mungu haonekani. Tulishawahi kupita Uko una imani hiyo sawa? Mungu ajalie usimuone. Wa ladhata nadhra, na unijalie ladha, nijisikie ladha nadhara ya kuangalia ila wajhika, juu ya sura yako, yani dhati yako, washauka ila liqaika, na pia unijalie shauku ya kukutana na wewe, ham ila liqaika, ya kukutana na wewe. Wa a'udhu bika min dharra'in mudhirra, na najilinda kwako na madhara almudhirra, yenye kudhuru. Dharrai madhara, mudhirra yenye kudhuru, najilinda kwako na hayo. Wa min fitnatin mudhilla, na fitna mitihani yenye kupoteza, nijalie nikinge na hayo ya Rabbi. Kuna mitihani shekhe mudhilla, unapotea kutaka usitaki. Allah atunusuru hiyo. Kwa mfano, Allah tupushe mbali, aweza mpiga mtu maradhi tu, Allah akampiga mtu ugonjwa, na ugonjwa hulali usiku hulali mchana, Allah atupushe mbali. Si utakimbilia hospitali? Hospitali kule kushachezea madonge mpaka isha kuchosha. Haujapona na hulali, si mchana si usiku, hauna raha, hauwezi kula, haufanyi kitu.
Uko shekhe wangu, waweza potea huo. Akija mtu akikwambia sikiliza, weye kusharogwa, kwa hiyo sasa we ustadhi, kama nsharogwa unakwenda kwenye rukia, si ndio? Pigwa rukia, pigwa rukia, pigwa rukia, ukapigwa rukia, ukapigwa na Mwajuma, ukapigwa na nani na Fatuma, si rukia peke yake, bado tupo na we wateseka sasa. Ushahangaika sana kwenye rukia, Fatuma, Mwajuma, kote kushakwenda huko tena siku nyingi tu. Alafu anakuja mtu akwambia, kuna fulani alipajapata maradhi kama haya yako, kuna mganga mmoja yuko kule jeshini mzuri huyo. Shesi, utakwenda? Tasema basi mimi siku zote hizo ndabudu tena Mungu asinisamehe. Ukifika kule ukiambiwa shekhe, damu hiyo hapo jipake na nyingine kunywa, utakunywa na utajipaka. Mimi namjua kuna ustadhi mmoja nilihadithiwa, sijamuona tena, katika wanafunzi wangu, miongoni mwa wanafunzi wangu, na kanihadithia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wamepewa mtihani wa ndugu yao anaumwa miaka chungu mzima, yuko kindandani. Utamuonea huruma kusema ukweli, yupo tu chizi si chizi, zeze si zeze, yupo yupo tu. Yeye mwenyewe huyu mwanafunzi wangu keshasomea sana ruqya, maana ni mtu wa sunna mzuri sana, kadunda na mpaka leo hajaacha, mara anatafuta wenzake, wanakwenda wanakwenda. Du, basi nasikia ni hadithi ya ndugu yake, kuna siku kaja jamaa kapandisha mdudu, akawaambia sikilizeni nyie, huyu ili atibike ni kazi ndogo tu, mkapige ngoma halafu mtafute sijui na kichinjwa, basi mkitembeze kwenye mji huu tupo, mpige nini ngoma. Akasema sasa hiyo shirki hiyo. Kaambia siku moja tu, pige kila siku, siku moja, kama siku moja basi haya, kakubali. Nadhani siku tena sije kwa mara nyingine kuja kwa tupige tena. Tuko pamoja jamani? Ngoma impigwa, watu wancheza, hakuna aliyepona. Fitnatin mudhilla, waweza pata mtihani shekhe ukapotea. Ule mtihani ule ndio ukakupoteza kabisa, huna subra ya kuvumilia, ukatoka nje kabisa ya taa. Tumuombe Allah dua hizi atuepushe na vitu kama hivyo, fitnatin mudhilla. Allahumma, e Mola wangu, Rabbana, Mola wetu, zayyina, tupambe sisi, bizinatil imani, kwa pambo la imani. Waj'alna huddatu, utujalie sisi huddatu, tuwe tumeongoka, muhdina, wenye kuongoza wengine. Huddatu, tujalie tuwe waongofu, muhdiyina, wenye kuongoza wengine. Hadithi rawa Ahmad wa Nasai bisnadin jayyid. Inshallah tufikeni hapo, wallahu a'lam.